Hii nayo imenisumbua akili kidogo.
Mm.
RC, Regional Commissioner wa Rift Valley, Bwana George Natembeya, the no nonsense guy.
Mm. Mhm. George Natembeya mwenyewe.
Unamjua wakati alipokuwa anafanya kazi kule maeneo ya Narok.
Namfahamu kaka. Namfahamu kaka. Natembeya mwenyewe.
This guy is a no nonsense commissioner. Ametoa taarifa kwamba hataki upuzi
Ehe. Katika eneo la Rift Valley.
katika eneo, especially when it comes to girls. Nitaita girls nini?
Girls welfare.
Wacha niite early pregnancies.
Okay, ametoa maagizo gani?
Ametoa maagizo ambayo pia mimi nimejaanza kujiona kama chifu na shangaa nitafanya nini. Ametoa taarifa akaambia machifu wote wa eneo lake kwamba sababu anataka kupigana hili jambo la wasichana wadogo kupata mimba mapema, kiolela holela, kiovyo ovyo.
Ehe. And especially sasa hivi venye wako nyumbani, by the way.
This guy has warned all chiefs. Machifu wote wameambiwa hivi: kama kutatokea msichana ambaye atapata ujauzito kwa eneo lako,
Eh.
hiyo ujauzito ni yako wewe chief. Alile George Natembeya alisema hivyo na akatembea, akaenda akajina lake
Ah, George bwana, Omera bwana. No. George alisema akatembea.
George Natembeya.
Eh.
If you are a chief in my region na msichana apatikane ako na mimba ya mapema ambaye haifai, under age, below 18 years, hiyo mimba ni yako wewe kama chief.
Eh. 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 Ni yako. Wewe kama chifu. Ah, no.
So huyo ni George Natembeya na akatembea as you have said. So machifu wote wa Rift Valley sahii wako kwa situation nyingine tricky sana.
Eh.
Bro, hujaiekelewa kitu kama hiyo. Wewe uelewi kitu. Like for example, wewe ni chief.
Eh. Eh.
So if a girl happens to be pregnant around, out of her whatever, amenadanganywa na kimwanaume kingulusumu mahali, you are the chief suspect.
Mhm. Naam.
You automatically the chief. So kwa kotini kesi inaenda hivi.
Eh.
So we have this unfortunate issue about this girl.
Eh. Eh.
So prosecutor, who is the chief? May we hear from the chief suspect? Chief anasimama.
Eh.
Kusema ukweli, mimi ndio chief wa eneo lake, msichana wa Msegi bro, na kusema ukweli chief mmonavyo akona mimba, na mimi kama chief wa eneo hilo najua hakuna kitu nimefanya na msichana mdogo, lakini kulingana na Natembeya mkubwa yetu,
Mm. Eh. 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 Eh.
sasa mimi siwezi kataa hii kitu, itabidi ndio niweze kuendelea na kazi yangu.
Ni yangu. Lakini unashuku mtu yote.
Mimi kusema ukweli, wacha nijishuku ndio niende, wacha tu niendelee, wacha nikubali, nitalea mtoto na nitachukua jukumu yote na nitalipa faini yote.
Eh. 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 Like seriously Natembeya.
Yani you can imagine that position. Ni kama ile position tulikuwa tunawekwa na head teacher shuleni kwamba class prefect, nikisikia kelele class 7, wewe ndo nitapiga viboko.
Eh. Mhm. Eh. Wewe.
Na wewe kama class prefect uko class, wale wanafunzi wasumbufu wanapiga kelele kusudi tu ukuje unyanyuliwe.
Eh. Makusudi yani.
This is what happened to chiefs in Rift Valley. Saa hii wako wote hapo. Mimi nataka kuwasaidia.
Eh. Eh.
Ndo can imagine chief, it's not something to celebrate, but wasichana, tuseme wasichana 10 watiwe mimba.
Mm. Naam.
Uko pale kotini, hizi mimba zote ni zangu.
Mm.
This is crazy.
They just need to think out of the box.
But I love Natembeya for that. That will make sure that all chiefs itabidi wafuate chini mpaka kwa kijiji ndani, ni msichana mgani anataka kunyemelewa na mvulana mgani.
Why? So itabidi wawajibike. Ai. Sasa kaka, watu kwenye bush wamefanya mambo yao.
It's very simple.
Kwani wao wamedirect hiyo msolomboko bro?
Chifu kuwa mjanja, tafuta mashini za kutoka China sijui wapi, weka kwa entrance na exit zote za eneo lako ama vijiji zako.
Mm. Ehe. Ehe.
Ukiapproach hivi kama wewe ni kijana ama msichana mdogo, mashini na read kitu iko kwa akili yako.
Ehe. Eh.
Kama uko na kitu mbaya kwa akili yako. So imewekwa pale Kaptembwa kwa kina Hillary nani?
Eh. Kaptel.
Kaptel.
Eh.
Imewekwa pale kwa entrance.
Eh.
Ukiapproach
Eh.
Hillary Korombo approaching.
Proshi.
Ina read vitu ziko kwa kichwa. Hillary Kaptel approaching.
Eh. Eh. Eh.
Very dirty mind.
Eh.
He is going to meet 3 girls.
Eh.
Over the bridge. He's not even carrying any miwani. Please prosecute him.